Mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine ambayo tumekuletea comparison ya gari mbili, Toyota Harrier pamoja na Subaru Forester XT. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuiona, hii ni gari ya mteja wetu ambayo tumemwagizia fresh from Japan, Subaru Forester. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hii au gari yoyote au gari kama Toyota Harrier, usiache kututafuta, namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Lakini niko mbele yako kuweza kukuelezea tofauti mbili tatu juu ya hizi gari mbili, hii ina specification gani na ile ina specification gani. Otherwise, karibu darasani. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kuambia, leo tupo na gari mbili, Subaru Forester pamoja na Toyota Harrier. Subaru Forester hii ni sports car na Toyota Harrier hii ni luxury car. Gari hizi ni gari ambazo watu wengi wamekuwa wanajaribu kuzicompare kuweza kujua ipi ni bora kati ya moja na nyenzake. So niko mbele yako kuweza kukuelezea. Cha kwanza tuanze kwenye upande wa Subaru Forester. Hii ni gari ambayo ni sports car kwa maana kwamba imetengenezwa kwa ajili ya kukimbia kimbia, gari kwa ajili ya mazingira ambayo sio rafiki sana, barabara za rough road. Lakini Toyota Harrier hii hapa ni luxury car ambayo imetengenezwa kwa ajili ya barabara ambazo ni smooth. So waliotengeneza hizi gari walizitofautisha kutokana na kwamba kila mmoja alikuwa ametarget kwenda katika market fulani. Subaru Forester hii hapa ni sports car ambayo imetengenezwa na stiff suspension kwa ajili ya kumfanya dereva anapokuwa ndani anaiendesha gari aweze kuifeel barabara kivizuri zaidi, na anapokuwa anaifeel barabara kivizuri zaidi inakuwa inamsaidia yeye katika kukanyaga mafuta, anakanyaga mafuta mengi zaidi na kuifanya gari iweze kuaccelerate zaidi. Lakini Toyota Harrier imetengenezwa na soft suspension ambazo zinamfanya dereva akiwa anaiendesha gari anaisikia kama gari inaelea juu ya barabara, so anakuwa hakanyagi mafuta mengi zaidi na inamfanya anakuwa anajisikia yuko comfortable zaidi. So gari yoyote ambayo ni sports car suspension zake zinakuwa ni stiff, na gari yoyote ambayo ni luxury suspension zake zinakuwa ni soft. Hiyo ni moja ya tofauti kati ya hizi gari kwanza. Tofauti nyingine kati ya Subaru Forester na Toyota Harrier ipo katika muundo. Toyota Harrier ni kubwa zaidi na Subaru Forester yenyewe ni ndogo zaidi ukiangalia upande wa muundo, kwa maana ya kwamba urefu wake, upana pamoja na kimo chake kutoka chini kuja juu. So Toyota Harrier kwa upande wa bodi na muundo yenyewe ni kubwa zaidi ukicompare na Subaru Forester. Lakini watu wengi wamekuwa wakipenda Subaru Forester kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kwenye Toyota Harrier hakipo. Hii Subaru Forester inawahi kuchanganya. Kwa jinsi walivyoitengeneza hii gari, kutoka spidi 0 mpaka spidi 100 inaweza ikatumia sekunde 7.5, kwa maana ya kwamba unapokanyaga mafuta inawahi kufanya maamuzi ya kuchanganya kwa uharaka zaidi, lakini Toyota Harrier yenyewe inachelewa kufanya maamuzi ya kuchanganya zaidi. So hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinawafanya watu wengi sana waweze kuipenda Subaru Forester na kuweza kusema Subaru Forester ni gari nzuri zaidi ukilinganisha na Toyota Harrier. Lakini kinachowafanya waweze kusema hivyo, kwa sababu mtu anaweza kaa na Toyota Harrier yuko barabarani amekanyaga spidi 160, lakini akapita mtu ana Subaru Forester na akampita kiuharaka zaidi. Lakini kinachosababisha ni hicho tu kwamba Subaru Forester yenyewe inawahi kuchanganya kuliko Toyota Harrier. Ndugu mtazamaji, tofauti nyingine kati ya Subaru Forester pamoja na Toyota Harrier, Subaru Forester tunaita ni all wheel drive, kwa maana ya kwamba hii gari matairi yake yote manne yanafanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini ukija katika Toyota Harrier hii hapa tunaita ni two wheel drive. Kwa hiyo hii hapa matairi yanayoisukuma gari ni matairi mawili. So hiyo tofauti tu ya all wheel drive pamoja na two wheel drive inaifanya Subaru Forester kuwa gari yenye power zaidi. Kumbuka nimeshatoka kukwambia kwamba ile gari inawahi kuchanganya. Subaru Forester inawahi kuchanganya, unapokanyaga mafuta inawahi kuaccelerate. Na kingine, matairi yake yote yanafanya kazi all wheel drive. So unapokuwa katika matope, upo na Harrier, upo pamoja na Subaru Forester, mwenye Subaru Forester atawahi kupita bila kuwa na shida sana kama ambavyo mwenye Harrier atakavyohangaika katika hiyo barabara. Kwa sababu gani? Yule pale matairi yote yana nguvu. So hiyo ni pointi nyingine ambayo watu wengi wanasema Subaru Forester ni nzuri zaidi kuliko Toyota Harrier. Tofauti nyingine ambayo ipo hapa, kuna kitu tunaita stability na durability. Subaru Forester ina stability na durability nzuri zaidi kuliko Toyota Harrier, kwa maana ya kwamba unapokuwa barabarani Ile gari kwa sababu matairi yote yako yanafanya kazi, ni all wheel drive, kwa hiyo matairi yote yanaongeza stability ya gari, inakuwa ni more powerful zaidi ukikompare na Toyota Harrier. Hicho ni kitu kingine ambacho watu wengi sana wamekuwa wakisifia Subaru Forester na kuisemea vibaya Toyota Harrier. Lakini tukija katika upande wa luxury pamoja na comfort, Toyota Harrier ina comfort zaidi unapokuwa upo ndani yake ukilinganisha na Subaru Forester. Kinachoifanya hii Toyota Harrier iwe na comfort zaidi ni zile suspension zake ambazo tumekwisha kusema ni soft suspension. So katika point ya stability na durability, Forester inachukua pointi zake kwa maana ya kwamba ina stability nzuri na durability nzuri kuizidi Toyota Harrier. Lakini ukija katika pointi ya comfort ukiwa ndani, Toyota Harrier inachukua pointi zake kwa maana ya kwamba imezidi Subaru Forester. Kitu kingine ambacho wengi wateja wamekuwa wakipenda kujua ni ulaji wa mafuta wa gari. Subaru Forester tukianza na tenki lake, full tank inaingia lita 60.2, lakini Toyota Harrier full tank inaingia lita 60. Lakini ile pale ni CC 1990 kwa maana ya kwamba tunaweza tukaita ni 2.0 lita, lakini Toyota Harrier hii hapa ni CC 2490. Lakini katika ulaji wa mafuta Subaru Forester inakula mafuta zaidi kwa maana ya kwamba lita moja inaweza kutembea kilomita 9 mpaka kilomita 11 kwa lita moja. Lakini katika Toyota Harrier lita moja inaweza ikatembea kilomita 11 mpaka kilomita 13. So katika ulaji wa mafuta, pamoja na kwamba Toyota Harrier injini yake ni kubwa au CC yake ni kubwa, ulaji wake wa mafuta ni mdogo. Subaru Forester injini yake ni ndogo kwa maana ya kwamba CC ni ndogo, lakini ulaji wa mafuta ni mkubwa. Kinachosababisha Subaru yenyewe inasukuma katika matairi yote, kwa hiyo nguvu inayotumika ni kubwa zaidi, lakini katika Toyota nguvu inayotumika ni ndogo zaidi. Ndio maana hii Toyota ulaji wake wa mafuta ni mdogo zaidi. Ndugu mtazamaji, wateja wengi wamekuwa wakiuliza pia kwamba gari ipi ina bodi gumu pale ambapo yanakuwa yanatokea matatizo. Kwa hiyo kwa sisi, kwa sababu tupo na gari zote hizi mbili, ukitaka kujua kama gari unayoiendesha au gari ulionayo bodi lake ni gumu, cha kwanza huwa tunapima katika uzito wa milango. So gari hii Toyota Harrier ukiufungua tu mlango wake, hata unavyoufunga unaufili kabisa kwamba huu mlango ni mzito. Lakini Subaru Forester unavyoifungua na kuifunga unafili tu kwamba huu mlango sio mzito. So bodi la Toyota Harrier ni zito zaidi ukikompea na bodi la Subaru Forester. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinatofautiana kama ambavyo tumekuweza kuelezea. Wewe mteja unaweza ukachagua kitu gani ambacho wewe kinakuvutia kati ya hizi gari na uweze kununua gari gani. Kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukakisema juu ya hizi gari mbili kiko katika upande wa bajeti ya kuziagiza. Subaru bajeti yake inaanzia milioni 22 mpaka milioni 25, lakini Toyota Harrier inaanzia milioni 27 mpaka milioni 32. So kwa wewe mtazamaji unaweza ukaangalia unahitaji gari yenye comfort zaidi au unahitaji gari ambayo ina stability na durability. Pia unaweza ukaangalia unahitaji gari ambayo inahitaji kukimbia haraka sana au unahitaji gari ambayo inakimbia kwa wastani. So sisi tumejaribu kukupa pointi chache chache za hizi gari mbili ili wewe uweze kuangalia bajeti yako pamoja na gari gani ambayo inakufaa kwa jinsi ambavyo sisi tumekuweza kuelezea. Lakini kwa pointi yangu mimi ambayo naweza nikatoa suggestion, hizi gari zinaendana na umri. Subaru Forester ni gari ya vijana zaidi. At least ukiwa miaka yako haijazidi miaka 35, ukiwa unamiliki Subaru Forester inakuwa sio mbaya. Ni gari ambayo imekaa katika muonekano wa kijana zaidi, kuanzia miaka 25 mpaka 35 sio mbaya. Lakini ukiwa ni mtu fulani baada ya umri huo, ukiwa katika gari kama hii, hata ukiangalia tu gari yenyewe ni kubwa kiumbo, so inakuwa inakupendeza wewe na personality yako. So kwangu mimi naweza nikamshauri mtu aweze kununua Toyota Harrier kwa sababu mbili. Cha kwanza, hii ni gari yenye standard ya juu zaidi ukikompea na ile kule. Lakini pia hii ni gari yenye luxury zaidi ukikompea na ile kule. Lakini pia hii ni gari yenye bei zaidi, kwa sababu status yako pia inatokana na gari unayoiendesha ni ya thamani gani. So kama mtu una uwezo wa kufikia bajeti ya milioni 27 kwenda mbele, hata kama unapenda gari inayochanganya sana, lakini mimi nakushauri uweze kununua Toyota Harrier kwa sababu itakuongezea status ya kwako. Ni hayo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Naitwa Mr. Sabyy. Kwa wewe ambao unahitaji kuagiza gari, usiache kututafuta. Namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu na usiache kutufollow Instagram. Ciao.